Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa ARUSHA, ZELOTHE STEPHEN ZELOTHE unatarajiwa kuwasili mkoani ARUSHA Oktoba 28 mwaka huu majira ya mchana kupitia uwanja wa ndege wa ARUSHA kwa ajili ya taratibu za kupumzisha mwili huo katika nyumba yake ya milele ambapo mazishi yatafanyika Oktoba 30. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani ARUSHA, katibu wa siasa na uenezi amesema kuwa marehemu ZELOTHE ameacha alama kubwa kwenye uongozi wake na uhai wake kwa umahiri na uhodari wake pamoja na misimamo yake.
Nipende kutumia fursa hii kuwapa pole sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa ARUSHA na wananchi kutokana na kuondokewa na kiongozi, baba, mlezi katika chama lakini pia katika taifa, kwa sababu ndugu ZELOTHE STEPHEN ZELOTHE ameshawahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali ndani ya nchi yetu na katika mikoa tofauti. Nitumie fursa hii kuwapa pole wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hichi kizito cha kuondokewa na mpenzi wetu, baba yetu, lakini kubwa zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndugu waandishi wa habari, pia nimewaita hapa kuhabarisha umma wa wana ARUSHA, wana CCM na wananchi wa kawaida kwamba mwili wa marehemu ZELOTHE STEPHEN ZELOTHE ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa ARUSHA, kesho tutaupokea majira ya saa 9 katika uwanja wa ndege wa ARUSHA Kisongo. Baada ya kupokewa mwili utaenda kupumzishwa hospitali ya Mount Meru ili kusubiri maziko siku ya Jumatatu ya tarehe 30. Nilikuwa nauomba umma wa wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa ARUSHA tutukeze kwa wingi sana kwenda kumpokea ndugu yetu, baba yetu, kiongozi wetu na mwenyekiti wetu mkoa wa ARUSHA. Tukampokee, tukamlaki, tukamwage, tukamlilie na tukamwombee Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa ARUSHA wamepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwenyekiti wa chama hicho, huku wakieleza namna alivyokuwa mahiri na hodari katika uongozi enzi za uhai wake.
Taifa limempoteza kiongozi makini na mahiri. ZELOTHE ni mtu, sifa moja kubwa ya ZELOTHE ni mtu hivi, mambo yake ni hivi, hana ubabaishaji. Akikwambia hapana ni hapana, akikwambia ndio ni ndio. Kwa hiyo tumefanya naye kazi kwa ufanisi mkubwa sana Mwanza, akiwa RPC na mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa. Na kwenye chama ndio tumefanya naye kazi kiasi, mimi ndio mwenyekiti wa wazee, lakini unajua tena siko kwenye main kwenye front line. Kwa hiyo tunakutana kwenye chama mara moja moja, lakini kwenye serikali ndivyo ninavyomfahamu vizuri sana. Kwa hiyo mkoa wetu umepoteza kiongozi makini na kiongozi mahiri sana sana.
Mimi nashukuru Mungu nilipata nafasi ya kumfahamu na kufanya naye kazi kwa muda wa mrefu sana. Kwa mara ya kwanza tumeanza kufanya kazi pamoja mwaka 85, akiwa Dar es Salaam pale traffic makao makuu, na tumefahamiana hivyo mpaka tumekuja kufanya kazi kwenye chama. Ni mzee ambaye alikuwa na principles. Alikuwa ni mtu ambaye amenyoka katika kazi yake, anataka kila kazi iwe imefanywa sawa sawa. Na hivyo ndivyo tumefanya naye kuanzia huko kwenye serikali, hata akiwa RPC, wakati mwingine mimi nilikuwa mkuu wa wilaya tukifanya kazi pamoja pia. Na niseme tu kwamba ni watu wachache sana wenye kufanya kazi kwa namna ya mzee ZELOTHE. Mzee ambaye hayumbi, anafanya kazi vizuri na hana upendeleo.
Unapokosea hata ukiwa ndugu yake atakwambia umekosea, na ukiwa kiongozi mwenzake vile vile ataweza kukuambia umekosea. Kwa hiyo kwa mkoa wa Arusha na kwa chama chetu kwa ujumla tumepoteza mtu ambaye ni muhimu sana sana katika jamii na katika chama na mkoa wetu. Itoshe kusema kwamba tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, na sisi wanachama ambao tunabaki tuige mfano wake na tutende yale ambayo mwenyewe amekuwa akituhusia wakati wote tuyafanye.
Tumefanya naye kazi, tumeingia naye kwenye chaguzi mbalimbali. Ni mtu ambaye hana makundi na ni mtu ambaye ana principle kama alivyotangulia mjumbe wa kamati kuu kusema, ana principle zake, amenyoka, alitenda haki katika chaguzi zote. Kwa kweli nitamkumbuka kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza kabisa, utendaji haki, kwa sababu siasa zina mambo zake na mambo yake, lakini yeye inapokuja mtu yuko sawa, atamweleza hili liko sawa na hili aliko sawa. Hakuwa muonevu, hakuwa na makundi. Lakini lingine kubwa ni punctuality. Kwa kweli vikao vinaposemekana leo tuna kikao saa 2, saa 1 kasoro, saa 2 kasoro utamkuta hapa. Na mara zote akikuona anauliza Mneki, imekuwaje, mbona watu hawajafika? Kwa hiyo kwa kweli tuna mengi ya kujifunza na tutamkumbuka siku zote maishani mwake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Ukweli ni kwamba nimepokea msiba kwa mshtuko, kwa mshtuko. Nimeshtuka mno kwa sababu ni kaka ambaye tunamtegemea na alikuwa sana karibu na mimi. Kila akikaa hivi, Mama Shadia, nataka mandazi, Mama Shadia, nataka hiki. Kwa tulikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo nina machungu sana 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 sana, nimeshtuka mno mno. Ninachoweza kusema sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hakuna lingine, tumshukuru Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ameacha pengo kubwa. Ndio kaka tuliyekuwa naye mkubwa, asiyekuwa na ubaguzi, mwenye kupenda kumsikiliza kila atakayemweleza la kwake. Kwa hiyo ameacha pengo kubwa sana mno, sio dogo, pengo kubwa ni kila mtu anamtaja anko, kaka, mjo, hivyo hakuna asiyemtaja.
Afande Steven Zelote alikuwa ni kamanda wa polisi wa mikoa kadhaa hapa Tanzania, lakini alikuwa ni kiongozi mwandamizi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kama jeshi la polisi ameacha alama kubwa sana katika jeshi na sisi tutamkumbuka sana. Vitu vingi ametuachia. Jambo muhimu ambalo tunaweza tukamwenzi nalo ni kufanya yale ambayo alikuwa anatuasa tuweze kuyafanya. Kwa hiyo kama jeshi la polisi sisi kwetu ni msiba mzito, lakini kikubwa ni kwamba ametuachia jambo muhimu sana la kuweza kufanyia kazi akiwa kama kiongozi mwandamizi wa jeshi la polisi.